Bwana ameniambia nikupe hongera.
Asante baba.
2 jumlisha 1.
3.
2 jumlisha 1.
3.
Unaishi na mume wako?
Ndio.
Una mtoto?
Hapana.
Hapo una mjamzito?
Ndio.
Miezi mingapi?
5.
2 jumlisha 1.
3.
Yaani natakiwa nabii anapoongea na wewe kwa mzoefu hapa, mgeni ndo nitamwonea huruma. Kama ni mwenyeji hapa nitakuacha. Nataka watu ambao sasa hivi wameshaelewa unabii. Ndio maana kuja kwenye ibada hatuji tu kwa sababu tunakuja. Kuna vitu tunajifunza vingi. Haleluya. Wewe nilikupa unabii.
Ndio baba.
Nilikupa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Mwaka jana?
Ndio.
My God, sikukumbuki. Nilikupa unabii gani?
Uliniambia naona utabeba mimba.
Utabeba mimba?
Ndio.
Na wakati ulikaa muda gani bila kubeba mimba?
Nilikaa miaka 9.
Prophesy, Papa. Woo! Papa Frank in the building. Yes, Papa. You are too much, Papa Frank. Woo!
Miaka mingapi?
9.
Bila kupata mimba.
Ndio.
Haijai kuingia yoyote hata ikatoka.
Hapana.
Hata ya kuona kama unatema hivi hamna.
Hapana baba.
Miaka 9.
Ndio.
Nikatoa unabii mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8 tarehe 24.
Karibu. Wewe umeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Una watoto?
Hapana.
Miaka mingapi? Simama hapa. Miaka mingapi?
Miaka mingi sana baba.
Kwenye ndoa?
Niliolewa mara ya kwanza nikaachika kwa sababu sipati mtoto. Nikaolewa tena na mwingine, sasa hivi bado naishi naye.
Muda gani sasa unaye huyo hapa?
Kama miaka 4 hivi.
Jumlisha na yule wa kwanza. Miaka mingapi uliishi na wa kwanza?
Wa kwanza nimeishi naye miaka 5.
Jumlisha miaka 9 sasa.
Ndio.
Miaka ngapi?
9.
Miaka mingapi?
9 baba.
Miaka mingapi?
9.
Miaka 9 tu siku ya leo. Tayari ni mjamzito.
Oh yes. Prophetic revolution.
Weka mkono hapa. Nimekwambiaje?
Tayari ni mjamzito.
Nimekwambiaje?
Tayari ni mjamzito.
Katika jina la Yesu.
Neno la sheria.
Mwezi wa 8 tarehe 24.
Ndio.
Mwaka jana 2025.
Ndio.
Nini kikatokea?
Nimepata ujauzito.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi huo wa 9.
Mwezi wa 8 nimekutabiria tarehe 24.
Ndio.
Ngoja. Tarehe 24 nimekutabiria.
Ndio.
Mwezi wa 9 ukabeba.
Ndio.
Prophetic words. Papa Frank, you are a prophet of God. Yes, Papa. Prophesy.
Dada, umenipa raha. Na alafu leo nimekurudia tena.
Ndio baba.
Nikahesabu moja, nikahesabu ngapi? 2 jumlisha 1. Tukapata ngapi? 3.
3.
Wako wawili, sasa hivi nataka kuongeza moja na kwa ngapi?
Watatu.
Miaka 9.
Ndio.
Miaka 9.
Ndio.
Haujawahi kusikia kichefuchefu cha
Hapana.
Miaka 9.
Ndio baba.
Hata mtoto, hata kusikia inayoingia na kutoka hamna.
Hapana, sijasikia.
Miaka 9.
Ndio.
Tarehe 24 mwezi wa 8 2025.
Ndio.
Nikakutabiria.
Ndio.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Ukapata mimba.
Ndio.
Sasa hivi ni miezi mingapi?
Mwezi huu wa 6.
Mwezi wa 6 huwa hapa.
Ndio.
Imeanza kuonekana. Sema kwake sio mbaya, iko kwa mbaya mpaka ujue. Labda wanawake wa zamani na Nabii Frank mwenye macho. Watu wa zamani kimwangalia hivi mtu anaweza kumtambua. Nabii Frank nikikutazama na mimi kwa jicho. Wao watu wa zamani wana jicho lao la uzoefu. Mimi mtu nabii na uzoefu wa kinabii.
Oh yes.
Ndio maana mtu anakuja hapa na mimba ya siku ya wiki moja. Wiki moja. Wiki moja unaweza kujua. Mimi Nabii Frank najua mimba wiki moja. Kwani wangapi? 5, 10 hapa nimewaambia wewe ni mjamzito? Ndio. Anacheka. Anashangaa nimejuaje wakati ameenda kupima jana. Miaka 9 bila mtoto.
Ndio.
Kwa neno moja.
Ndio baba.
Kwa lipi?
Neno moja la kinabii.
Unajua kuna umeanza kusali lini hapa?
Nilianza kusali ukiwa CCM lakini nilikuwa sizingatii sana.
Hazingatii.
Ndio.
Sikiliza hilo neno. Alikuwa hazingatii kama wewe. Hazingatii. Nimependa hiyo nimependa. Peni makofi yake, amekuwa mkweli. Alikuwa afanyaje?
Hazingatii.
Muulize mwenzako, wewe unazingatia? Au bado na wewe uko nyuma? Ehe.
Ulivyohamia huku nilikuwa Moshi, nikaja huku nikaanza kuja ibada.
Ehe.
Ilipofika 2024 ndo nikaanza kuzingatia sasa kuja ibada.
Nimependa hiyo. Kuna watu niko nao hapa. Mtu akikwambia amesali kuanzia 20 hapo 21, inategemeana alikuwa anazingatia. Swali la kuja anafanyaje? Anazingatia au anakuja tu? Nimempenda, amekuwa wazi. 24 ndo akazingatia. 25 Bwana akamkumbuka. Bwana akamkumbuka.
Amen.
Bwana akukumbuke na familia yako leo.
Amen. I receive.
Nimesemaje?
Bwana nikumbuke na familia yangu leo.
Toa sauti, sema juu, sema ee Bwana, uliyemkumbuka dada huyu
Ee Bwana, uliyemkumbuka dada huyu na familia yake kwa miaka 9 ya mateso, kwa siku moja
na familia yake kwa miaka 9 ya mateso, kwa siku moja ukafuta machozi yake yote.
ukafuta machozi yake yote.
Ee Bwana, na mimi Frenki, tamka jina lako, na mimi Frenki, nikumbuke,
Ee Bwana, na mimi Emmanuel, na mimi Emmanuel, nikumbuke,
nikumbuke.
nikumbuke.
Hii ndio kukumbukwa na Bwana.
Oh yes, amen.